Amani, oh baby. Simwachi my baby. Simwachi my baby. Simwachi my baby. Simwachi my baby.
Yes, kama kawa ndani ya Bus Radio 99.9, sauti ikiwa ni ya Kajiado. Show ikiwa ni ya Kwetu Afrika, siku ya pili ya wiki, kama kawa kwenye kipindi chetu cha Kwetu Afrika kutoka mida saa 8:30 hadi mida saa 11 jioni pale. Unatupata ukiwa maeneo gani na kina nani kwenye show kwa sasa hivi? Kama kawa tukisonga hivyo hivyo, kama kawa unaweza kupata a very good playlist pale, yani inagonga vizuri tena sana pale. Watu wanasema kwamba hii bala inatuweka mahali fiti tena sana pale. Kama kawaida unatupata ukiwa maeneo gani na kina nani kwenye show? Tukisonga nayo pale kama kawa, of course, kila mara, kila vile jinsi inafaa pale. Watu wako tuni tena sana, of course, maeneo ya Nkiwanchani, sema kwamba tuko ndani tena sana pale kama kawa Nkinye Massive, wote wanasema kwamba tuko tuni tena sana. Unaweza nipigia simu ama tumie rafa pale kwa 0746 079244 ama 0736 638888 pale kama kawaida, of course, tukisonga nayo pia tuko tuni tena sana. Unaweza tufuatilia pale pia kwenye mtandao wa Facebook at Bus Radio Kajiado, kwenye Instagram at Sauti ya Kajiado na kwenye mtandao wa X at Bus Radio Kajiado pale, vile jinsi inafaa kama kawaida, of course, ikiwa ni Request Tuesday pale ni ya kwamba unaweka tu ile request pale kwenye mtandao pale. Of course pia tumesema kwamba una request ngoma gani siku hii ya leo ndani ya Bus Radio 99.9 Sauti ya Kajiado, of course ikiwa ni hashtag Request Tuesday. Kumbuka kwamba tukisema ni Request Tuesday pale ni ya kwamba tunasema bongo ama piano, afrobeat, hizo ndio tunakuaga tunazipiga hapa hapa ndani ya show ya Kwetu Afrika siku ya leo, of course, na pia kwa siku zote pale, kila siku ya wiki, Monday to Friday. Tukisonga nayo hivyo hivyo pale kama kawa. Na cheki yote kwa tune tena sana. Anasema hi Bus Radio ni long time ni anasema hi Bus Radio long time ni Emily. Anasema Toira from Nkinye, naomba song ya Suzana. Sisi ni wale, anasema tuliosaidiwa na Mungu, iwaendee familia yote ya Torai. Anasema Toirai, anasema niko tuning tena sana. Big shout out to nani hapa, anasema hi Bus Radio ni Janet Sophie from Olomayana. Na wasalimia hawa, anasema my mom, my dad, anasema sisters wangu Sanare pamoja na baba anasema beb, oh, sema bebo wake. Sema chezee moja ya Jay Melody. Anasema niko tuning tena sana pale kwenye show. Acha nishike simu mbili tatu pale, of course, kwenye kuingia ndani kwenye show, of course tukisonga hivyo hivyo. Hello Bus Radio.
Ni aje Bus Radio?
Poa tena sana, naongea na nani kutoka wapi?
Alberto kutoka Isinya.
Isinya kuna semaje Alberto?
Kwa mingi tunashukuru. Umepotea sana.
Kabisa, weka watu ndani ya show.
Anaweka hapa, tuko naye hapa Sanari. Nyango Kipeto Black Star. Bana.
Kabisa, shukran tena sana pale. Sema Alberto yuko tuni tena sana, ameweka mpaka timu yake pale ndani tena sana. Hiyo timu yote pale, anasema maeneo ya Kipeto ndani tena sana. Hi Bus Radio ni Debra, anasema Debra from Moloya. Naweka hawa ndani ya show kama kawa kina Roba, anasema Gracie, anasema Samson, Manu, Vini na pia my lovely sis Jamie pale, anasema akiwa chuo. Watu wanarudi kutoka shule. Hello Bus Radio.
Hello Bus Radio.
Yes, naongea na nani kutoka wapi?
Shadrack from Eldama.
Eldama tuko fiti?
Wako sawa kabisa wote.
Weka watu ndani ya show.
Naweka Eno Nation akiwa Sokota. Amos nikiwa na yeye
Kabisa.
na familia yangu yote Olema Siari.
Shukran.
Ndio.
Nasema wote wakae ndani ya show. Hivyo hivyo ndo tunasonga hivyo hivyo pale kama kawaida, of course kwenye show ya Qwetu Afrika. Asema Saruni ama Benson Saruni pale, anasema ni Benson Saruni from Isilali Massive, tune in kama kawa, of course ndani ya show kama ndani ya show Qwetu Afrika. Anasema tubanduki hata kidogo ndani tena sana kama kawa. Of course tushike simu hapa kisha nikuje nisome hii message ni refu bana. Hello Benson.
Yes.
Mambo vipi?
Poa poa, DJ.
Uko fiti?
Niko fiti.
Ehe.
Naendelea smart.
Kabisa, Isilale kuko sawa?
Isilale iko sawa.
Ehe.
Mvua kwa wingi.
Kabisa.
Tunashukuru Mungu.
Weka watu ndani ya show.
Wacha niingiza ndani ya show.
Ehe.
Richard Lasiti. Enoch Meritei. Chadi.
Kabisa.
Pamoja na kina Elizaki wa duka moja.
Shukran.
Na kina Alice Kipen.
Ehe.
Na mafans wote wa Bus Radio.
Hivyo ndio iko.
Na tuko pamoja hadi tamati.
Kabisa.
Alafu DJ nichezee ile ngoma ya J Melody.
Ehe.
Hii ni imetoka tu saa hii saa hivi.
Kabisa.
Shukran, tuko pamoja.
Anasema kwamba tuko ndani tena sana pale kama kawa kwenye show. Anasema naeka kina nani, Meritei akiwa Isilale, Eliza akiwa duka moja, Shadi anasema Alice Kipen, Richi aka Loverboy anasema bila kumsahau Glado Malaika shabiki nambari 1 akiwa Orini, Atis Olesencha pia anasema akiwa Eldamat, wote ndani ya show kama kawa, of course na mafans wote wa Bus Radio pale ndani ya show kama kawaida, show ya Qwetu Afrika ikiwa ni siku ya pili ya wiki pale kama kawa, on a Request Tuesday ndio hashtag yetu. Hello Bus Radio. Hello Bus Radio. Ukiweza kuwa unapiga simu pale, make sure kwamba ukipiga simu pale ni ya kwamba utazima tu radio yako. Hizo vitu mbili pale haziwezi kuwa zitaendana. Once umepiga simu hauwezi kuwa utafanya nini? Ni ngumu tena sana pale uweze kujisikiza na pia bado ujaribu kuongea. Very hard. Hello Bus Radio, ni Eliza from Duka Moja anasema niko ndani tena sana. Hawa ndani ya show kina Elina, Ezi, Andrew, Sharon anasema nani mwingine hapa? Nichezee moja J Melody anasema sambaratisha moyo, tuko tuning tena sana. Shika simu mbili tu peke yake kwa sasa hivi. Hello Bus Radio. Hello Bus Radio.
Halo Kip.
Mambo vipi?
Ni Alberto amerudi. Ni Alberto amerudi.
Karibu sana.
Kurudisha ngoma.
Niaje DJ?
Poa sana, uko aje?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Sonare.
Kutoka shule gani?
St. Brian.
Uko grade?
1.
Unaitisha ngoma gani?
Ya Diamond.
Inaitwaje?
Kubwa kai.
Ehe. Kabisa, nitakuchezea hiyo ya huu mwaka. Shukran sana.
Sawa.
Unasalimia kina nani by the way?
Classmate wangu.
Ehe. Kabisa, shukran.
Sawa.
Anasema kwamba huu mwaka atatoka grade 1 na aende grade 2. Huu mwaka. Hi Bus Radio, ni Joyce kutoka Iltare tu anasema nagotea hao my sis and my mom, alafu naomba song ya Zuchu any utani nice tena sana. Of course ikiwa ni Request Tuesday pale, ikiwa ni Request Tuesday pale ni ya kwamba nilikuwa nime agree that simu ya mwisho pale ndio ndaishika, then tuanze pale kama kawaida of course. Hello Bus Radio.
Hello Baslete,
Yes, naongea na nani kutoka wapi?
unaongea na Sandrine kutoka Kachato.
Kajiado kuko fiti?
Ya huku kwa fiti, naona jua tu, hakuna mvua.
Kabisa.
Eh.
Hebu sasa weka watu ndani ya show.
Nasalamia Grace, mamangu Grace Simiyu na mtoto wangu Bright ni Simiyu, alafu na Augustine na Derkin na mume wangu anaitwa Joakim.
Kabisa.
Eh,
Shukran tena sana.
asante.
Hivyo ndio yuko pale kama kawa. Sasa hivi anasema kwamba salimia watu na anaweka watu ndani ya show pale kama kawaida. Continue nikiwa maeneo gani na kina nani pale kwenye Facebook na cheki tuko ndani tena sana. Unaweza tufuatilia pale kwenye Facebook pia. Show ya Qwetu Afrika iko live tena sana kwenye Facebook kwa sasa hivi. Of course na cheki watu wako ndani tena sana. In a very short while nitakuja kukueleza hao ni kina nani ambao wanatufuatilia pale kwenye mtandao.
Of course ikiwa ni Request Tuesday siku ya pili ya wiki pale, ni kwamba kuna ile ngoma ambaye kuna ule msanii ambaye anakuwaga na kunai sana. Kuna ule ngoma ambaye of course lazima uweze kuwa unasemaga tu manzee, unaweza piga hata lyrics mingi, yani unaweza piga lyrics tu hivi watu waanze kudhani yani hii ngoma ni yako ama ni vipi. Leo ndio tunakuja kujua kwamba kuna ule msanii ambao unampenda sana. Niambie tu huyo ni msanii yupi? Of course na nitaenda kukuchezea hiyo ngoma in a very short while. Kama kawaida vile jinsi tunafanyaga hapa hapa kwenye show Kwetu Afrika, hivyo ndio iko kwenye Request Tuesday. Hivyo hivyo ndio iko of course, vile jinsi unajuanga tu tunacheza bongo hapa, tunacheza Afrobeats, tunacheza amapiano. Ukisema hivyo yani tuko kwenye Afrika peke yake pale. Kina tunacheza za TZ pale Uganda, of course unasikiaga tunapiganga kazi mzuri tena sana pale, vile jinsi kuna wale wasanii wa kutoka Uganda ambao wanapiga kazi mzuri tena sana, kina Chameleone wa watu pale, of course wanapiga kazi mzuri tena sana. Of course wewe unapenda msanii yupi pale? Of course in a very short while nitakuja kusoma pia SMSs au wenye wana request ngoma pia itakam kama kawa vile jinsi inakuaga tu. Shamrock Kale Kambaba anasema hi bro. Shamrock 001 anasema Gilgil NYS locked tena sana, baridi kibao tena sana, nipe yoyote yangu pale, sema niko ndani ya show. Lena de Isaya anasema niko ndani tena sana pale kwenye show. Of course hashtag Request Tuesday anguka nayo eh? Anasema mkuu kaende kaende hivyo hivyo, sema niwekee song ya Jay Melody sambaratisha moyo wangu, sema niko ndani ya show pale kama kawa hadi tamati. Of course pale kwenye mtandao pia nacheki nani hapa Acha nifike hapa kwenye mtandao, nifike hapa kwenye mtandao nicheki hao ni kina nani pia ambao wanatufuatilia. Wewe pia unaweza fika pale nieleze kwamba unatupata ukiwa maeneo gani. Kina Lena de Isaya pia big shout out to kina Ben Polong anasema kwamba tuko tune in. Shabia Kelly sema kwamba niko ndani tena sana. Big shout out to wote ambao wako tune in tena sana ambao wanatufuatilia kwa sasa hivi kwenye mtandao pale. Wewe pia fika pale kwenye mtandao wa Facebook at Bus Radio Kajiado. Of course una search tu pale Bus Radio Kajiado. Of course like the page, of course na utufollow vizuri tena sana pale. Mambo mazuri tena sana pale. Update zote unaweza kuzipata kama kawa pale kwenye Facebook yetu pale ya Bus Radio Kajiado, kwenye Instagram at Sauti ya Kajiado na kwenye mtandao wa X at Bus Radio Kajiado.
Umwaka ndo mwaka kufosi, yani mtake msitake, umwaka mtanita bosi. Oya, sete. Chui. No, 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 no. Oh, ah, no, no.
Mwaka kufosi, mutake msitake, mutanita bosi. Mwaka wa faida solosi, tushalala njaa, mwaka mwendo wa misosi. Sisi Mungu anatulinda, japo maadui wengi wanatuwinda. Vita nyingi ila tutashinda, tushanyanyasika umwaka mwendo kuvimba. Umwaka nanunua gari niwape lifti, umwaka namaliza nyumba yangu Kibiti. Umwaka wa machozi kwa ex alonisaliti, siku ya harusi yangu musimpe hata juisi anikome.
Umwaka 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 ndo mwaka kufosi, yani mtake msitake, mtanita bosi. Umwaka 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 umwaka. Kwanza nashukuru tumevuka, tumeuona yale yaliyopita yametukomaza. Oya wanangu wa bodaboda, wakina mama wauza mboga, hata wachawi wabeba nyota, umwaka ni wetu. Kama unadanga danga sana, ila usisahau kumekibwana, uje kujenga kakibanda, nawe uwe na kwenu, na ukipata limama likomoe, likupe pesa umwaka utoboe. Usitake zembe na usichague jembe. Kama mkulima lima, kama unaimba imba utoboe.
AM Ram on the beats.
Yes, kama kawa ndani ya Bus Radio 99.9 sauti ya Kajiado, tunasema show ni ya Qwetu Afrika, ikiwa ni siku ya pili ya wiki pale kama kawa, of course, vile jinsi inakuaga tu kila siku ya wiki Monday to Friday, kutoka mida ya saa 8:30 hadi mida ya saa ngapi? 11 jioni pale. Unatupata ukiwa maeneo gani na kina nani kwenye show? Of course ikiwa ni siku ya pili ya wiki pale, hashtag ni request Tuesday pale. Yani hivyo ndio tunakuaga tunaipiga vizuri tena sana pale. Yani ikiwa ni siku ya pili ya wiki pale, story mob tena sana pale ni ya kwamba ni mambo ambayo yanakuwa tu pale kutoka kwa wasanii wetu kutoka Afrika pale, wanapiganga kazi mzuri tena sana pale, collab ambazo wanakuwaga tu wanazipiga vizuri sana, ambayo most of you mnasema kwamba mi napenda tu collab ya nani na nani pale, mi napenda nani nani. Of course msanii ambaye unampenda zaidi pale, msanii ambaye ukianza tu kusikia sauti yake yenyewe anakuweka mahali fiti sana, unasikia kwamba uko nice kabisa, unabambika vizuri tena sana pale. Ule msanii ambayo ukikaa tu hivi each and every time lazima usikia kwamba manze, now that nimesikia hii sauti bila story mob. Unaona? So of course tukisonga hivyo hivyo kwenye show, nieleze kwamba kuna ule msanii ambaye ama kuna ile ngoma ambaye we mwenyewe ukijaribu kuambiwa kwamba wewe sasa si wimbo basi, kama unapenda hii wimbo si upige basi lyrics moja ambayo tutaisikia kwamba unajua hii ngoma na unapenda sana huyu msanii. Ni ngoma gani hiyo ambayo unaipenda sana hivyo? Ni ngoma gani ambayo ukiweza tu kuchezewa hapa, yani mtu ataweza dhani ya kwamba enyewe kwani inaweza kuwa si wewe ndio umeimba hii wimbo ama ni nani? Ni wewe ndio umeimba hii wimbo? Sauti of course vile tu imewekwa hivyo hivyo, the same with na huyo msanii. Hivyo ndio pia wewe unaiimba pale, unaipenda sana, huwezi hata hesabu ni mara ngapi ambao unakuaga unairudia pale. 0746 079244 ama 0736 638888. Tufollow pia pale kwenye mtandao wa Facebook at Bus Radio Kajiado, kwenye Instagram at Sauti ya Kajiado na kwenye mtandao wa X at Bus Radio Kajiado pale, kama kawaida vile jinsi ilivyo pale. Vile nimekueleza kwamba pale kwenye Facebook tuko live at Bus Radio Kajiado kwa sasa hivi. Show ya Qwetu Afrika iko live tena sana, unaweza tu fika pale, unaweka tu like yako vizuri tena sana, unaweka comment yako pia na una request pia. Una request pia vile jinsi watu wengine vile wanaweza kuifanya pale. Yaani ya kwamba una request ngoma gani ukiwa eneo gani kwenye show ya Qwetu Afrika siku ya leo, of course siku ya pili ya wiki. Of course tukisonga hivyo hivyo ni ya kwamba in the other time nilikuwa nimekueleza kwamba CEO, of course CEO wa WCB pale ameweza kuwa kuna time alikuwa ametokelezea pale na kusema kwamba yuko na msanii ambaye atakuja WCB anamsign pale ndani. Of course nilikueleza kwamba mkurugenzi wa kampuni ya Wasafi pale Diamond Platnumz pale alisema kwamba amethibitisha hiyo time alikuwa amethibitisha kusaini msanii mpya chini ya lebo yake ya WCB ya Wasafi, of course, na akasema kwamba pale Diamond kupitia, of course hiyo time alikuwa amesema kupitia IG pale story yake ameshare picha yake na akasema kwamba ata sign msanii mpya pale. Sasa ambapo ni baada ya hivi karibuni kutangaza kusaini wasanii wapya katika lebo hiyo kubwa barani Afrika. Je, of course nilikuwa nimekuuliza kwamba unaona kama ni nani huyo mwenye ataweza kuwa atasainiwa pale, ni nani ambayo sana sana ataweza kuwa atawekwa pale kwenye WCB kwa sasa hivi. Ni nani huyo mwenye unaona kama kwa sasa hivi pale TZ ameweza kuinuka sana? Hebu wewe pia unaweza nieleza pale ya kwamba ni nani huyo unaona kwamba kwa sasa hivi ataweza kuwa atasainiwa katika hiyo lebo ya Wasafi pale. Of course tuliona kina nani pale wameweza kuondoka, akina Harmonize waliingiaga pale na wakaweza kutoka wakiwa washakuwa wasanii wakubwa sana, akina Rayvanny pia of course wengi pale wameweza kuwa wako pale na wameweza kuwa wameonekana zaidi. Kina Zuchu wameingia tu pale na wakaweza kujulikana kabisa. So unaona kwamba ni nani huyo mwenye anaweza kuwa amesainiwa.